Niwe single. Hapa nilipo natamani kuwa single. Natamani nijue nahangaika mwenyewe nakula vipi. Sio kujua kwamba nimewekwa ndani na mwanaume wa kuonyesha michicha kila siku. Mwanaume gani wewe? Sikiliza nikwambie. Mimi nimechoka haya mambo ya michicha kila siku. Sasa ni hivi. Mimi na wewe tena basi. Yaani hata wanawake walio single wana furaha kuzidi sisi tuliojifanya kuingia katika ndoa. Wanawake ambao hawana waume walio single wana raha kutuzidi sisi. Natamani kuwa single. Natamani yani niwe single, nitoke kabisa katika maisha yako wewe mwanaume. Sasa sikiliza. Naondoka kwetu. Rafiki yangu, naomba unisubiri. Naenda kuchukua mizigo yangu yote ndani. Leo naondoka kwa huyu mwanaume. Na wewe, hii michicha chemsha kula mwenyewe.
Shem, pole sana kwa hili. Pole sana kwa lililokusibu. Lakini pia Shem, usijali, mimi nitakupoza. Mimi niko tayari kula huu mchicha. Yes, hataki kutumia mboga za majani. Mimi nitavumilia mpaka siku utakapojipata, kwa sababu hata sisi tulioko single tunatamani maisha ya ndoa, lakini hizi fursa tunazikosa. Kwa kuwa rafiki yangu amesema amechoka kutumia mboga za majani, mimi nipo tayari, nitatumia hizi mboga za majani ili na mimi nipate fursa ya kuingia kwenye ndoa. Au unasemaje?
Ah, sawa. Lakini mimi nilikuwa nampenda sana mke wangu, ameshinda kunivumilia. Anahisi haya maisha yatakuwa ni ya milele, lakini maisha yanabadilika. Leo nipo nacho, kesho sina. Kwa hiyo nadhani umaskini unadumu. Umaskini haudumu. Mimi naamini ipo siku huyu Mungu ananipigania na ninamwamini sana. Na ninaamini mimi siku moja nitatoboa.
Hata hivyo una roho sana Shem, nimeona una moyo wa upole. Laiti kama angekuwa ni mwanaume mwingine tayari angekuwa ameshampiga.
Abi, twende rafiki yangu.
Samani rafiki yangu. Wewe umekiona cha nini? Lakini wenzio tunaweza tutakipata lini? Wewe si umemsusa mmeo kwa sababu ya mboga za majani. Mimi niko tayari.